Tukitazama namna ambavyo hali ilivyo saizi kwenye ishu ya uwekezaji, kwamba kuna kitu gani ambacho nadhani wewe binafsi unatamani kifanyike kwa mashabiki ili wawe wanazungumza vitu ambavyo wanaweledi navyo, kwamba kinapokuja jambo la uwekezaji mtu anajua kwamba uwekezaji unapita huku, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, ili kuondoa hizi contradiction za watu ambazo zina pengine zikawa zinarejesha nyuma watu wanaotamani kuwekeza kwenye mpira wa nchi hii.
Kwanza mashabiki waende shule. Kwenda shule sio kwenda darasani moja kwa moja. Wasifuatilie zile dakika 90 peke yake kwenye kiwanja, yaani kwamba timu yao imecheza, imeshinda au imefungwa, basi baada hapo wanakwenda kutamba au wanakwenda kulalamika. Wafuatilie kwa kina, hivi vilabu vinaendeshwaje, udhamini unapatikanaje, yaani kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo kwenye management. Wajitahidi wasome hizi katiba hizi timu, wasome miongozo tofauti tofauti, na wakisoma katika, yani kwamba ili waweze kuona kwamba hivi vitu vinakuwaje, umeona. Lakini ukifocus kuna dakika 90 peke yake utachelewa na utakuwa ni mlalamishi. Tunarudi kule, utakuwa ni shabiki mandazi wanasema. Lakini ukifuatilia front kabisa timu zinaendeshwaje, unaweza kuwa wewe ni shabiki wa Yanga au wa Simba, lakini una ukaribu na viongozi wa Tabora United au una ukaribu na viongozi wa Coastal Union au wa Ihefu, basi wafuatilie walau wakulishe yale madini au upate kopi ya baadhi ya vitu ujifundishe. Kwa hiyo uachane na ile kuwa wewe ni shabiki tu kwa ajili ya kuzomea na kushangilia, si ndio? Basi ujue na vitu vingine vya kiutawala huwezi kupata shida. Lakini shida kubwa watu wanapata kuto kujua. Yeye anajua mimi nakwenda kumzomea Pacome au nakwenda kumzomea Chama na nakwenda kumshangilia mchezaji ambaye namkubali mimi, tumeshinda, nasogea kwenye kamera, naizungumzia timu yangu kwa ushindi, nimejipaka masizi, sijui nimechana chana nguo, basi imeishia hapo. Wajifunze na masuala mazima ya kiutawala. Ndio maana tunaona hata kuna hizi baadhi ya timu wanatoa ajira pia kwa mashabiki, na mashabiki wote sio mbumbumbu. Kuna mashabiki wasomi. Klabu ya Yanga umeona imewaajiri wakina Jimmy Kindoki sasa hivi, na baadhi ya mashabiki wameajiriwa klabu ya Yanga, wanafanya kazi, wanalipwa kwa sababu wale ni wasomi na ni mashabiki. Lakini wewe ukiwa na mlengo mmoja tu, sisi ndio wenye timu yetu, sisi ndio hivi, tunadhulumiwa, tunafanyaje, haiwezekani ile GSM kuwekeza sehemu moja, sio hoja zenye mashiko, ni hoja dhaifu. Na pia tusiwaraumu mashabiki peke yao, mpaka wachambuzi wanaoaminika nchi hii wanachambua ujinga na wanausapoti kwenye kurasa zao za Instagram na kwenye vituo vyao wanavyofanyia kazi. Huu ni upumbavu na ujinga wa kiwango cha lami. Ni vitu vya ajabu sana. We mchambuzi, sijui umecheza una kozi mbili tatu za ukocha, labda una diplomasia, una diploma D, lakini unakuja kuzungumza vitu ambavyo haviendani kabisa. Jiatachi na kile kitu ambacho ni bora na kimenyooka, usilete ushabiki kwenye uchambuzi. Ndio maana niliona kupitia naibu waziri Hamisi Shabani Mwinjuma alisema kuna haja ya wachambuzi kwenda shule, kwenye chuo cha Maria na vyuo vingine, waende shule wajifundishe vitu, kwa sababu kuna wakati wanadhalilisha hii tasnia ya uchambuzi. Na ukitazama uchambuzi sasa hivi umekuwa ajira, watu wengi wanaajiriwa kupitia uchambuzi.
Kwani Mimi na swali, kuna wachambuzi ambao wamesoma, wana kozi za ukocha, kozi za urefarii, wamesoma waandishi wa habari, wengine mpaka na degree na PhD, lakini ndo wale wale tu unawazungumza kwamba ndo wanashadadia haya ya mambo. Kuna haja tena, kuna kitu gani ambacho natakiwa waende wakakisome tena darasani tofauti na haya maeneo ambayo wameyagusa?
Ni kuchagua tu, njaa ibaki tumboni, njaa isipande kichwani. Njaa ikipanda kichwani unafanya kitu chochote kile na unaonekana we ni mpuuzi. Umesoma, una kila kitu, lakini kuna wakati ushawishi wa njaa unakubali njaa itoke tumboni ihamie kichwani, ikihamia kichwani inaonekana we hamnazo vile vile. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda shule akasome nini. Wao wenyewe ni kuchagua tu kwamba mimi nasimama hapa na nyoosha hii nyeupe nyeupe, hii nyeusi nyeusi, lakini wanafanya vitu vya makusudi, yani wanawashawishi watu kupitia kitu wanachokiamini wao au kutumika, ndio hivi vitu vinatokea. Lakini ukisimamia haki, haki haimwangushi mtu, itachelewa lakini itafika hatua itaonekana yes, ile ilikuwa ni haki, lakini alichelewa mtu kupata. Siamini sana kwamba warudi shule, ni makusudi tu. Wewe unajua kabisa hiki na hiki kiko hivi.
Hata wiki iliyoisha rais wa shirikisho la soka Tanzania bara TFF Wallace John Karia alizungumza vitu kama hivi, akasema kudhamini klabu zaidi ya kimoja hakuna shida, ila mtu kumiliki klabu zaidi ya kimoja ndio inakataliwa kitu kama hicho. Lakini hawa wachambuzi wanafanya makusudi, waandishi wa habari za michezo wanafanya makusudi. Anajua akiandika kwenye mitandao yake ya kijamii atapata followers wengi, atapata watu wengi watafuatilia, atapata matangazo, ataweka pale, atapata fedha. Au kuna wakati mtu anampigia simu anamwambia na boksi mbili za hapa, fanya kile iwezekanavyo, chekecha, onekana kwamba hii sio haki, hii haki. Kwa sababu ukienda kuna hii issue ya upangaji wa matokeo, mimi naweza nikaenda mbali zaidi nikazungumzia hata issue iliyotokea kwa Faisal Salum Abdalla na issue ambayo imetokea kwa Prince Dube. Huenda tukienda ndani kabisa, huenda ikawa ni upangaji wa matokeo pia, kwa sababu mchezaji anaondoka katikati ya msimu na hawezi kusajiliwa katika klabu yoyote mpaka mwisho wa msimu. Mchezaji yule anaondoka amefunga goli za kutosha, ameisaidia klabu yake, anang'ang'ania kuvunja mkataba, anarudisha kiasi cha fedha, anaondoka kwenye ile timu. Huenda ile timu ikaathirika, ikashindwa kupata pointi tatu tatu na ikashindwa kupata magoli mengine, kwa sababu ile mchezaji alikuwa ni muhimu kwenye ile timu, ameondoka. Kwa hiyo inawezekana pia ukawa ni upangaji wa rushwa, upangaji wa matokeo ambao ni nini, ndani yake kuna rushwa. Unamzungumzia Dube ambaye amekuwa na kiwango bora na klabu ya Azam, anaondoka tu ghafla hivi na hivi, anarudisha gharama zote, anavunja mkataba na Azam, anaondoka. Huenda ni upangaji wa matokeo, lakini watu wanachukulia rahisi tu, acheni akatafute maisha, acheni akatafute changamoto sehemu nyingine. Lakini watu hawataki kufocus kwenye hivyo vitu, wana focus kwenye mtu ambaye anadhamini kwenye klabu zaidi ya moja. Hawajui anayedhamini kwenye klabu zaidi ya moja analeta ushindani wa kibiashara na anazidi kuimarisha ligi yetu kuwa bora zaidi, kwa sababu ile timu kama inapata fedha za kutosha, wana uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa. Tunamzungumzia mchezaji bora wa mwezi wa pili Ley Matampi, goalkeeper wa Coastal Union, ana clean sheet 9 kwenye msimu huu. Anafuatia John Noble pamoja na Diarra ambao ana clean sheet 7. Yule Ley Matampi amedaka Motema Pembe ya DR Congo, amedaka TP Mazembe ya DR Congo, amedaka timu ya taifa ya DR Congo. Ni goalkeeper mkubwa, anasajiliwa na klabu ya Coastal Union. Inatokana nini? Wanapata wadhamini walio bora na wanatoa fedha nyingi, kwa hiyo Coast ana uwezo wa kuvimba na kusajili mchezaji mwenye quality kubwa. Unazungumza Tabora United na John Noble wametokea Enyimba, miongoni mwa klabu bora Afrika, yuko hapa. Inatokana nini? Ushawishi wa ligi yetu na fedha ambao wanapewa, analipwa zaidi ya milioni 7 kwa mwezi. Kwa lazima tuwapongeze hawa wadhamini, tusiwavunje moyo na tuombe wadhamini wengine wawekeze kwenye timu zingine kila kukicha. Haikatazwi timu moja kuwa na wadhamini watatu, watano, hata 100. Wanza kaka kwenye jezi, kwenye bukta, hata kwenye mabango na jezi za mazoezi, waje wawekeze ili wachezaji wetu waondoke kuwa wachezaji ambao wanastaafu wakiwa na maisha duni, lakini wastaafu wakiwa na miradi yao. Ndio tunataka vitu kama hivyo. Tumeondoa kwenye kulipwa laki tatu tatu, wachezaji wanalipwa milioni 1, milioni 5, milioni 7, huko huko Simba na Yanga wanalipa mpaka milioni 30 na kuendelea, Azam huko. Kwa hiyo
Nilikuwa na swali moja. Young Africans ndo klabu pekee ambayo inaathirika sana na hii mambo hizi kasumba ambayo ipo hivi sasa hivi. Kwa mbio za ubingwa namna ambavyo zilivyo hivi sasa, Young Africans wanahitaji kutazama kitu gani kilichopo mbele yao, wa wajibu au wanaozungumza au waachane nao, watazame mambo yao yako mbele yao.
Yanga hawaathiriki na hiki kitu kwa sababu kinazungumzwa mitaani. Naamini kwenye kempu Yanga wazungumzi vitu kama hivyo, kwenye mazoezi wazungumzi vitu kama hivyo. Wenyewe wana focus na kila mchezo ambao uko mbele yao na wanaendelea kupata matokeo. Ilibuka issue ya Fiston Kalala Mayele, alizungumza kwamba kuna watu wa Yanga wanamfuatilia 1 2 3, au yeye kwa sababu alicheza ligi ya Tanzania hivi na hivi. Baadaye kaanza issue ya majini kwamba katupiwa majini, kafanyaje? Lakini Yanga hawakujibu popote pale, waliendelea kufocus na michezo yao ya klabu bingwa pamoja michezo yao ya ligi kuu na wakaendelea kupata matokeo. Kwa hata hii kitu kama hiki Yanga hawawezi kukijibia kamwe, hawawezi kukijibia kwa sababu wanajua wanachokifanya, na hii ndio inawapoteza wale ambao opponent wa Yanga ambao wanashindana nao kama Simba, Azam na wengineo, inawapoteza wao na inawafanya Yanga kuwa bora, kwa sababu Yanga wanatimiza kile ambacho wamekiwekeza kwenye kiwanja, wamekiwekeza kwenye mikataba, wachezaji wanapambana, wanapata matokeo. Kwa hiyo Yanga waathiriki na chochote kile. Wanaoathirika ni hawa wanasema chuki inamuumiza yule mtu ambaye anahifadhi, si ndio? Lakini Yanga hawahifadhi kitu kama hicho, wenyewe wana focus kwenye matokeo, na hadi ilifikia hatua inazungumzwa kwamba Kwa nini Yanga kila mkoa wanaokwenda kucheza au nchi wanaokwenda kucheza, rais wa klabu anaenda, makamu wa rais anaenda, viongozi wengi, yule mtendaji mkuu Mtine na wengineo wanaenda, lakini unaangalia Simba Sports Club wanasafiri mtendaji mkuu na msemaji, imeisha. Kwa hiyo wanakosa ile squad, wanakosa watu wa kusafiri nao. Kwa hiyo Yanga wako serious, lakini timu zingine wanakosa ule userious. Userious wao unaonekana tu pale afisa habari anapozungumza na kuaminisha umma wa Watanzania kwamba wana moja mbili tatu, wenyewe ni timu aina gani, wanaweza kufanya nini, lakini wanashindwa kufocus na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukawapongeza Young Africans na ukashangaa timu zingine ambazo zinashindwa kufanya vitu ambavyo vinapaswa kufanywa na wanaenda kusimama na vitu ambavyo havina faida upande wao.